بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inasema hivi, inasema sala na amani zimwendee kipenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na waislamu wote atakayemfuata mtume hadi siku ya kiyama. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Baada ya kumaliza darsa la kitabu min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa cha Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, leo tunaanza darsa la kitabu Al-Aqidatu Sahiha wama yudaduha wa yaliha nawaqidul al-Islam, ambacho kakiandika Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Moja katika mihadhara ambayo kaifanya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ikawekwa katika risala hii iliyokuwa ndogo. Sheikh Allah amrehemu akaanza risala yake na bismillahir rahmanir rahim, kama kawaida akifatisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofungua mushafu, jambo la kwanza ambalo unafikia ni bismillahir rahmanir rahim, na vile vile akimuiga mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akiandika barua zake mtume, jambo la kwanza anaanza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ndio maana utakuta watunzi wengi wa vitabu wanapoandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim kwa kumuiga Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoanzisha maneno yake, na vile vile kumuiga mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akifanya anapotuma barua zake. Kisha Sheikh Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu akaanza na mukaddima akisema alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Shukrani zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na sala na amani zimuendee yule ambaye hakuna mtume baada yake, pamoja na familia yake na masahaba zake. Falamma kanat al-aqidatu sahiha hiya aslu din al-islam wa asasu al-milla, ra'aytu an takuna hiya mawdu'u al-muhadara. Kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akazungumza na kusema, madam aqida iliyokuwa sahihi, itikadi iliyokuwa sahihi ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu, bali ndiyo msingi wa mila hii ya Kiislamu. Kwa hiyo nikapendelea muhadhara wangu maudhu yake au madhumuni yake iwe katika aqida. Kama tulivyotanguliza mwanzo tukasema Sheikh risala hii ameitoa kipindi yuko anaendesha muhadhara. Kwa muhadhara wake ulikuwa ni katika aqida. ومعلوم بالأدلة الشرعية من الكتاب والسنة أن الأعمال والأقوال إنما تصح وتقبل إذا صدرت عن عقيدة صحيحة. Sheikh anasema kama inavyotambulika katika dalili za kisheria kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallama kuwa ibada zote, sawa ibada zitakuwa ni za vitendo au ibada zitakuwa ni za maneno, ibada zote hizo zinasihi, ibada zinakubaliwa ikiwa kama ibada hizo zitakuwa zimerejea katika itikadi sahihi. Mtu anapofanya ibada ya aina yoyote ile, ibada inapokwenda kinyume na akida iliyokuwa sahihi, ibada hiyo haikubaliwi. Lazima ibada zote, sawa za ibada za vitendo Au ibada ya maneno lazima iambatane na itikadi iliyokuwa sahihi. طيب، فإن كانت العقيدة غير صحيحة بطل ما يتفرع عنها من أعمال وأقوال، كما قال تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Kisha Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema na ikiwa aqida sio sahihi, mtu anapokuwa na itikadi ambayo sio itikadi sahihi, basi itikadi yake hiyo inaharibu matendo yake yote aliyofanya miongoni mwa matendo na maneno ya kiibada aliyofanya yote. Medamu itikadi yake ni mbovu, basi itikadi yake ile inaharibu matendo yote. Mfano, mtu anapokuwa na itikadi ambayo sio itikadi ahlus sunna, sawa atende matendo anayoyataka, medam kisha kuwa na itikadi mbovu, itikadi ile inaharibu matendo yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yakfur bil iman, yeyote yule atakayekufuru imani, bimaana aqida iliyokuwa sahihi, faqad habita amaluhu, basi matendo yake yote yataharibika, wa huwa fil akhirati min al khasirin, na kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Waqala ta'ala, akasema tena Allah mtukufu: walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad, anayeambiwa hapa ni mtume wetu Muhammad sallama, walaqad uhiya ilaika, Allah anamwambia mtume wetu, kwa hakika tulikupa wahi wewe, wa ila alladhina min qablika, na tukawapa wahi wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, ikiwa utafanya shirki ewe Muhammadi, la yahbatanna amaluka, basi matendo yako yote yataharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Anayeambiwa hivi ni nani? Mtume wetu Muhammad sallam. Kuwa mtume akifanya shirki matendo yake yote yataharibika. Vipi mimi na wewe? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamuonya mtume wetu Muhammad sallam, na bila shaka mtume wetu hawezi kufanya shirki, lakini Allah anamzindua na kumwambia ikiwa utafanya shirki basi matendo yako yote yataharibika na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Vipi leo sisi wengine baadhi yetu tunafanya shirki usiku na mchana, kila jambo lidogo kuwapiga ramli, kuwafumu, anapopatwa na matatizo tayari kuwafumu. Mpaka leo nafikia mtu na ndoa, ameishi katika ndoa labda miaka 5 6, hajapata mtoto, jambo anakimbilia kuwafumu au apiga ramli. Labda mtu katika ndoa yake ana matatizo, au mtu katika kazi zake ana matatizo, jambo likubwa anakimbilia kwa nani? Kwa waganga. Mtume sallallahu alayhi anasema man ata arrafa au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yeyote atakayemwendea mfumu au mpiga ramli ukamhadithia mambo yako akakwambia ni kadha wa kadha wa kadha, ukakubali maneno yake, mtume anasema unakuwa umekufuru yote ambayo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa mtume wetu aliambiwa akifanya shirki matendo yake yataharibika, vipi mimi na wewe? Bila shaka turejee katika kitabu na sunna na kuacha dhambi ya shirki. Tayib, Sheikh akaandika na kusema wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, na aya ambazo zimekuja kuzungumzia mambo hayo ni nyingi sana. Aya ambazo zimekuja kuzungumzia masala haya ya mtu anapofanya shirki bila shaka matendo yake yanaharibika ni aya nyingi, ni aya nyingi sana. Waqad dalla kitabullahi almubin wa sunnatu rasulihi alamin alayhi min rabbih afdalus salati wat taslim ala anna al-aqidata as-sahiha tatakhallasu fil iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema na vile vile zimekuja dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichokuwa wazi na sunna za mtume wetu sallallahu ambaye ni amin, Ya kuwa aqida iliyokuwa sahihi ni aqida ambayo imeambatana na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa kheri na shari vyote vyatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio taarifu ya aqida. Aqida na tauhid. Tauhidi maana yake ifradullah birrububiyya waluluhiyya wal asma'i was sifat. Ndio maana ya tauhid. Tauhid ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika rububiyya, bimaana katika matendo yake kuwa yeye ndo anaumba peke yake, Allah ndiye anayeruzuku peke yake, Allah ndiye anaendesha mambo ya ulimwengu yote peke yake. Wal uluhiyya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada, kuwa hakuna pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wal asma'i was sifat, na vile vile kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake. Ndio maana taarifu ya nini? Ya tauhid. Ama aqida, taarifu ya neno aqida ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio imani ya Kiislamu. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake, na kuamini siku ya mwisho. Na siku ya mwisho inaanzia kaburini. Na hata kuja kuyazungumza inshallah katika darasa huko mbele itakalokuja. Tukifika huko mbele tushikilie ile masala ambayo leo yako katika mji wetu ya watu wanaokanusha adhabu za kaburini. Tulete dalili katika kitabu na sunna na kauli za maswahaba ambazo zinathibitisha adhabu ya kaburini. Tayib. Kwa hiyo kuamini siku ya mwisho ni kuanza kuamini ambayo yanapatikana ndani ya kaburi, kwa sababu siku ya mwisho inaanzia kaburini. Tayib, na kuamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa unapopatwa na jambo la kheri limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile jambo la shari unapopatwa na mitihani inakuwa imetoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadhihi al-umuru sittatu hiya usulu al-aqidati as-sahiha allati nuzila biha kitabullahi al-aziz wa ba'atha Allah biha rasulahu Muhammadan alayhi salatu wassalam. Sheikh anasema na mambo masita haya ambayo tumeyataja ambayo ndiyo nguzo za iman, hayo mambo masita ndiyo misingi ya itikadi iliyokuwa sahihi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma kitabu ambacho ni Qur'an, ameteremsha kitabu ambacho ni Qur'an kwa sababu ya hilo, na akamtuma mtume wake Muhammad sallama kwa ajili ya hilo. Haya mambo masita, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliishusha Qur'an ni kwa sababu ya kuamini Allah na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na kuamini qadar. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mtume wake sallama kwa ajili ya hayo mambo. Tayib. ويتفرع عن هذه الأصول كل ما يجب الإيمان به من أمور الغيب. Na vile vile haya mambo ambayo tumeyataja, hii misingi ambayo tumeitaja imeenea katika kila jambo ambalo ni lazima mtu kuamini katika mambo ya ghaib. Na vile vile katika adhabu za kaburi ni mambo ya ghaib, hatuyaoni mimi na wewe, kwa ni lazima watu tuyaamini mambo ya ghaib. Alladhina yu'minuna bil ghaib, Allah alipokuwa anawataja waumini ni wale ambao wanaamini ghaib. Lakini leo maajabu unakutana mtu anapinga adhabu za kaburini kwa sababu haoni. Kama tukifufua pale kaburini, mbona hatuoni mtu anaadhibiwa? Na wewe muulize, tunaamini kuwa malaika wapo, ulishawahi kuwaona? Ushawahi kuwaona? Hajawahi. Kwa hiyo ni wale wale watu ambao wanaamini ghaibi ndio waumini, wanaamini mambo ambayo Allah ameyataja katika Qur'an na mtume akataja katika sunna, lakini hatujawaona, ndio ghaib ambao tunaamini. Huyu upepo tu ambao unapita, ambao upepo ni mkali au uoni, unauhisi tu. Kwa hiyo hawa watu wakileta mambo yao kiakili na wajibu kiakili. Ama ukiingia katika dalili unaua. Kiingia katika dalili unaua kabisa. طيب. وجميع ما أخبر الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم وأدلة هذه الأصول ستة في كتاب أو في الكتاب وسنة كثيرة أو كثيرة جدا.
Na yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza na mtume wake sallama katika dalili za hii misingi misita katika kitabu na sunna ni nyingi sana. Zimekuja dalili nyingi zinazungumzia mambo kama hayo. Famin dhalika qawlu au qawlu Allah subhanahu, na miongoni mwa hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin. Allah anasema sio wema kuelekeza uso wako upande wa mashariki na magharibi, lakini wema ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini malaika zake, na kuamini kitabu chake, na kuamini mitume. Tayib, wa qawluhu subhanahu, na kauli yake Allah aliposema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Allah anasema kwa hakika mtume aliamini yale ambayo ameteremshiwa kutoka kwa Mola wake, bali na waumini wakaamini hilo, ambao ni maswahaba na wale ambao wafuata kwa wema, wote waliamini yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume wake sallam. Kullun amana billah, wote wanamwamini Allah, wa malaikatihi, na wanaamini malaika zake, wa kutubihi, na wanaamini vitabu vyake, wa rusulihi, na wanaamini mitume wake. La nufarriqu baina ahadi min rusuli, na wala hatumfarikishi yoyote katika mitume. Mitume wote tunawaamini, sio kama manaswara waliamini Musa, walimwamini Isa wakamkufuru nani? Muhammad pamoja na Musa. Vile vile Mayahudi walimwamini Musa wakamkufuru Isa na Muhammad. Kwa lazima uamini mitume wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwa majina yao na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwataja. Tutakuja kuyaona huko mbele insha Allah. Tayeb, wa qawluhu subhana, na kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, enyi mlioamini muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wal kitab alladhi nazzala ala rasulihi, na vile vile muamini kitabu ambacho Allah amekiteremsha kwa mtume wake, wal kitab alladhi anzala min qabl, na vitabu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha kabla kwa mitume wengine. Wa man yakfur billah, kisha Allah anasema atakayemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, na akawakufuru malaika zake, wa kutubihi, na akakufuru vitabu vyake, wa rusuli, na akakufuru mitume wake, wal yawmil akhir, na akakufuru siku ya mwisho. Allah anasema faqad dhalla dhalalan ba'ida, mtu huyo anakuwa amepotea upotovu wa mbali kabisa. Kila ambaye unaona anakufuru kimoja katika haya anakuwa amepotea kabisa, kama huyo bwana ambaye anadai kwa kuna adhabu za kaburi, basi kisha kanusha moja katika, kisha kanusha kuamini siku ya mwisho. Na tumemwandalia majibu mazuri sana wakati tutafika katika huko kwa katika kitabu, tukifika katika masala hayo insha Allah. Tayeb. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Allah aliposema alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samaa wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Hivyo mtambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyokuwa mbinguni na ardhini. Yote hayo yako katika kitabu tayari, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria katika kitabu. Inna dhalika 'ala Allah yasir, na ayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. Amma al-ahadithu as-sahiha ad-dala ala hadhihi al-usul fakathiratun au fakathiratun jidda. Sheikh anasema ama hadithi ambazo ni sahihi zimekuja kwa kuonyesha misingi hii ambayo tumeitaja ni hadithi nyingi sana. Minha alhadithu sahih almashhur alladhi rawahu Muslim fi sahihihi min hadithi amir almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anha au radiyallahu anhu anna Jibril alayhi salatu wasalam sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'anil iman.
Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyokuwa sahihi ambayo ni hadithi mashuhur ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake kutoka katika hadithi ya Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuwa Jibril alayhi salatu wasalam alimuuliza mtume kunako imani, na hii ndio itikadi ya Uislamu. Jibril siku moja katika hadithi iliyokuwa ni hadithi mashuhur ambayo inaitwa ni hadithu Jibril. Jibril alikuja kwa Mtume sallama akamkuta mtume alikaa na masahaba zake. Akaja katika sura binadamu. Masahaba wanasema bwana yule alikuwa ana alama ya msafiri, kwa sababu mtu anapokuja safarini lazima ina alama ya usafiri, utamwona amechoka, labda amebadilika nini. Kwa hiyo akaja mtu ambaye mtu huyo alikuwa ana alama ya usafiri ya msafiri. Bwana huyo akaja kakaa mbele ya Mtume sallama. Mtume anasema fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akakamata magoti yake akabananisha na magoti ya Mtume, akaweka mikono yake katika mapaja yake. Kisha bwana huyu akaanza kumuuliza Mtume sallam. Alipoanza kumuuliza katika mambo aliyomuuliza, akamuuliza kuhusu imani. Faqala la, Mtume sallam akamwambia al-imanu, imani, yani imani ndo ambayo ndo itikadi sahihi ya Muislamu. An tu'mina billah, jambo la kwanza ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake wote, wa kutubi, na vile vile kuamini vitabu vyake vyote, wa rusuli, na kuamini mitume wake wote, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na vile vile mtu kuamini makadara ya Allah kuwa anapopatwa na khairi imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile anapopatwa na shari, labda mtihani aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka inakuwa imetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. الحديث أخرجه الشيخان من حديث أبي هريرة. Na hadithi ambayo tumeitaja wamepokea mashekhe wawili ambao ni Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Huraira. وهذه الأصول الستة يتفرع عنها جميع ما يجب على المسلم اعتقاده في حق الله سبحانه وفي أمر العباد أو في أمر المعاد وغير ذلك من أمور الغيب. Kwa hiyo Sheikh anasema na misingi ambayo tumeitaja misita imeenea kunako mambo yote ambayo ni lazima Muislamu kuyaitakidi katika haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika mambo ambayo yatakuwa siku ya kiyama na mengine kinyume na hayo katika mambo ya ghaibi. Hii misingi misita ambayo tumeitaja imeenea katika mambo yote, katika mambo ambayo yako kwa haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utayakuta, katika mambo ambayo amezungumzia kuanzia kaburini mpaka siku ya kiyama utayakuta katika hii misingi misita, na vile vile mambo ya ghaib ambayo tuyaoni utayakuta yote yamekusanyika katika hii misingi misita ya aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Kisha Sheikh Ibn Baz akaanza kuchambua kila msingi mmoja. Awalan, wa kwanza kabisa al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sote hapa tunapoambiwa unamwamini Allah, bila shaka tutasema ndiyo tunamwamini Allah. Lakini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala si kwa kutamka tu eti namwamini Allah. La, lazima kuna baadhi ya mambo ambayo inatakikana uyafahamu na uyaitakidi ili ijulikane kweli kuwa wewe unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema wa min al-iman billah au wa min al-iman billah subhanahu al-iman bi annahu al-ilahu al-haqq al-mustahiq lil-ibada duna kulli ma siwahu likawnihi khaliqul ibad wal-muhsinu ilayhim wal-qa'imu bi arzaqihim wal-'alimu bi sirrihim wa 'alaniyatihim. Kwa hiyo Sheikh anasema katika imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumwamini kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wa haki ambaye anastahili kuabudiwa. Kumwamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wa haki anayestahili kuabudiwa kinyume na wengine wote. Leo mtu unamwamini Allah, unasema namwamini Allah, unapopata na matatizo unaenda kwa piga ramli, unakwenda kwa ganga, Haujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, eh? Kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba viumbe wote. Yeye ndiye ambao kuwafanyia wema. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusimamia riziki zao. Unapopatwa na matatizo, riziki imepungua, kimbia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mkimbilia mtu ambaye mwenyewe anatafuta riziki, utamwambia bwana mimi na matatizo, atakwambia kabla kukutatulia matatizo yako tia kwanza kichochote hapo. Lakini kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni tajiri wa matajiri. Eh? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anajua mambo yenu ya siri na mambo ya wazi, eh? Walqadiru ala ithabati muti'ihim wa iqabi asihim. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuwalipa wale ambao wanamtii, na ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuwaadhibu wale ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadhihi alibada khalaqa Allahu athqalaini, na kwa ajili ya ibada Allah subhanahu wa ta'ala akaumba athqalaini. Athqalaini ni viumbe wawili au viumbe viwili vizito ambao ni jini na mwanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na wanadamu kwa ajili ya ibada. Mnyama hukumbwa kwa sababu ya ibada, eh? Wala miti haikumbwa kwa sababu ya ile. Watahukumiwa ni nani? Majini na wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada akaumba viumbe viwili ambao ni majini na wanadamu. Wa amarahum biha, na Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha viumbe hivi kumwabudu, eh? Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha, hakika katika kukumbusha kuna wafaa waumini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah anasema sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, Allah anasema wala sihitaji kutoka kwao riziki yoyote ile, wala sihitaji kutoka kwao waweze kunipa chakula. La, inna Allaha huwa ar-razzaqun au huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu, asiyeshindwa na lolote. Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi nini? Ibada. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Eh? Waqad arsala Allahu ar-rusula wa anzala al-kutuba libayani hadha al-haqqi wad-da'wati ilayhi. Kwa hiyo Sheikh anasema na Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume na akateremsha vitabu kwa ajili ya kubainisha hii haki na kulingania kwayo. Ndiyo maana tazama Mtume wetu Muhammad sallam wakati anafikisha miaka 40 Allah subhanahu wa ta'ala akampa utume. Mtume sallama ameishi miaka 13 katika mji wa Makka akilingania tauhidi peke yake. Kuanzia anapata utume miaka 40 mpaka miaka 50 alingania kwa ni aqida. Leo watu kulingania aqida usikia wewe kila siku aqida aqida aqida. Sisi Waislamu tunajua aqida bwana. Ungekuwa unajua aqida usingekuwa unatembea na herizi. Ungekuwa unajua aqida wewe usingekanusha adhabu za kaburini. Ungekuwa unajua aqida wewe usingekuwa unawatetea mashia na maibadhi na wengine makundi potovu au jamaa tabligh, kwa sababu jamaa tabligh wanakuja zao, wanatembea zao barabarani kama mabata. Leo amelala msikiti wa huku, kesho msikiti wa kule, kesho kutwa msikiti hule, kesho kutwa huku. Mke wake kwa wapi? Nyumbani. Mtu anaacha mke wake miezi 4. Ewa Shekhe, vipi tena ni mbona unatuamrisha tuende huko kutoka na sisi tuko wanafunzi? Ah, hamna tatizo, Allah atakupa elimu. Yaani elimu itatoka mbinguni mpaka kichwani kwako. Weka nia tu, kama utatoka Allah atakupa pesa, utaziogota. Yesu kwa watu watupi pesa bwana. Eh? Kwa hiyo hautu kusema kwa unajua aqida bado unatetea watu. Afu nasikia matablighi ndio watu wa sunna, wallahi ni mtu ambaye siwafahamu. Matablighi ni kundi katika makundi ya masufi. Na leo ungelisoma mwanzilishi wa tablighi alikuwa vipi?
Tablighi imezuka hapa juzi juzi tu. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yako katika misingi yao haujayafanya, wanakwambia wewe bado haujakuwa Muislamu. Wakati dini tayari imekamilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka wa 10. Mtume yuko katika mlima wa Arafa, yuko katika viwanja vya Arafa. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati al-aya. Leo nimekukamilisheni dini yenu, nikatimiza neema zangu kwenu, nikaridhia Uislamu kuwa ndiyo dini. Toka huko mwaka wa 10 Hijiria, mtu aje kuzuka mwaka wa 1000 hapa eti amekuja na dini mpya. Huu ni msiba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume wote na akashusha vitabu ili wafanye, ili walinganie hii haki, waibainishe hii haki ya kumwabudu Allah peke yake. Ndio maana Mtume sallama alipopata utume akiwa na miaka 40, akaishi miaka 10 mpaka alipofikisha miaka 50 analingania tauhidi peke yake, aqida. Baada ya miaka 10 ndio Allah anafaradhisha nini? Sala. Mtume sallama akasali miaka 3 katika mji wa Maka, akahama Madina. Madina ndio sheria zingine zote zikafaradhishwa. Adhana imefaradhishwa Madina, iqama Madina, zaka Madina, swaumu Madina, bali jihad Madina, mambo yote yamefaradhishwa Madina. Lakini miaka yote aliyoishi Maka ilikuwa ni nini? Aqida, awatengeneze watu itikadi yao. Miaka 10. Na wakati Allah anamfaradhishia sala hakumpa adhana wala iqama, bimaana hakutaka kumchangia mambo. Mtume akafaradhishiwa sala peke yake, lakini iqama na adhana hamna. Alipohama Madina sasa ndio sasa Allah akafaradhisha adhana na iqama na zingine sheria zote. Lakini katika mji wa Maka, wa Madina, wa Maka afwan, alikuwa analingania katika aqida peke yake. Tayib. Kwa hiyo Allah amewatuma mitume na akashusha vitabu ili waje kubainisha hii haki ya kumwabudu Allah peke yake, watahdhiru mimma yudaduhu. Na vile vile waje kutahadharisha mambo yote ambayo yanakwenda kinyume na huu msingi. Kunapoona mlinganizi wa Ahlus Sunna na analingania watu katika haki na kutahadharisha uzushi unaofanyiwa na watu, ni amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa mitume wake na wale warithi wa mitume. Ha? Kama qala subhana, kama alivyosema Allah mtukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anasema kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuma mitume katika kila umma ni ili wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na wajiepushe na matwaghut, ibada ambazo sio za Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mitume washamalizika wote, wakubaki wanalingania watu wabaki katika akida moja na kina nani? Bila shaka ni wale walinganizi wa haki ambao ni warithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala ta'ala, akasema pia Allah mtukufu, wama arsalna min qablik min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah anamwambia Mtume Muhammad, na wala hatukutuma kabla yako wewe miongoni mwa mtume isipokuwa tulikuwa tunampa wahi ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, niabuduni. Kwa lazima tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. وقال عز وجل كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله. Allah anasema na wala msiabudu isipokuwa Allah peke yake. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Mtume anasema kwa hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji na mwenye kuwabashiria watu. Kwa hiyo ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kuwaonya watu kutokamana na shirki na kuwabashiria watu kutokamana na nini? Na pepo. وحقيقة هذه العبادة هي إفراد الله سبحانه وتعالى بجميع ما تعبد أو ما تعبد العباد به من دعاء وخوف ورجاء وصلاة وصوم وذبح ونذر وغير ذلك من أنواع العبادة على وجه الخضوع له والرهبة مع كمال الحب له سبحانه وتعالى والذل Li'uzmatihi. Sheikh anasema na uhakika wa hii ibada ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yote ambayo watu wanafanyia kwa ibada. Katika dua lazima mtu amuombe Allah peke yake. Wa khawf, na vile vile hofu, mtu amhofu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waraja, na vile vile kutaraji, mtu ataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa salatin, na vile vile mtu aswali kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asali kwa ajili ya Allah peke yake. Wa saumin, na vile vile mtu afunge kwa ajili ya Allah peke yake. Wa dhabhin, na vile vile mtu achinje kwa ajili ya Allah peke yake. Wa nadhr, na vile vile mtu atoe nadhiri kwa ajili ya Allah peke yake. Wa ghairi dhalika min anwa'i al-ibada, na mengine kinyume na hayo katika aina za ibada. Ala wajhi al-khudu, mtu ayafanye mambo yote hayo kwa unyenyekevu, warughba na vile vile mtu ayafanye kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kamali al-hubbi lahu subhanahu wa ta'ala wadhul li'uzmatihi, na vile vile mtu awe na ukamilifu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kudhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. وغالب القرآن الكريم نزل أو نزل في هذا الأصل العظيم كقوله سبحانه فاعبد الله مخلصا له الدين، وقول ألا لله دين الخالص أو ألا لله الدين الخالص. Na vile vile Sheikh anasema na mara nyingi hii Qur'an ukitizama imeteremshwa kwa ajili ya hii misingi iliyokuwa mitukufu au kwa ajili ya msingi uliokuwa mtukufu wa kumwabudu Allah peke yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukimtakasia dini yake. Ukitazama Qur'ani mara nyingi sana imeshuka aya nyingi zinazungumzia mtu kumwabudu Allah peke yake bila kufanya nini? Bila kumshirikisha na lolote. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Allah aliposema wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wenu ya kwamba msimwabudu isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mkimtakasia dini yake hata kama watachukia makafiri. Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, umtakasie dini yake kwa ikhlas, ujiepushe mbali na shirki, ujiepushe mbali na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihaini an Muadh radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala haqqullahi 'ala al-'ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Anasema Mtume sallama, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni wamwabudu Allah subhanahu peke yake na wala wasimshirikishi na lolote. Hii ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishi katika ibada. Tayeb. Kisha Sheikh akaendelea na kusema wa minal imani billahi aidan, na katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala pia al-imanu bi jami'i ma awjabahu ala ibadihi wa faradahu alaihim min arkani al-islam al-khamsa adh-dhahira. Katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa waja wake na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia waja wake katika nguzo tano za Uislamu zilizokuwa wazi. Ni lazima mtu aamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwake na akayafaradhisha kwake. Wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na nguzo tano hizo za Uislamu nazo ni kushahidia kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na kwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake. Wa iqamu swala, na kusimamisha swala, wa ita'u zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadan, na kufunga mwezi wa Ramadan, wa hajju baitillahi alharam liman istata'a ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala Kwa mwenye uwezo na akipata njia. Wa ghairu dhalika min alfara'id allati jaa biha ash-shar'u al-mutahhar, na mengine kinyume na hayo ambayo yaliyokuja katika sheria iliyokuwa safi, sheria ya Uislamu. Yote hayo lazima mtu afanye nini? Ayaamini. Na kwa kuzindua kidogo katika hili suala la hija, Allah anasema, Mtume anasema liman istata'a ilayhi sabila. Leo kuna baadhi ya watu ambao labda sijui ni watu wa fitna. Kuna baadhi ya watu ambao lengo lao ni watu wachukie nchi za Kiislamu. Wallahi, lengo lao ni watu wachukie nchi za Kiislamu. Mfano hii imetokea mwaka huu, dharura iliyotokea ya corona. Uongozi au viongozi wa Saudia wakatoa sheria na kusema kutokamana.